Leo kwenye eNewz ya EastAfricaTV tumezungumza na YusufMlela kutoka Bongo Movie. Hivi karibuni utakuwa umeona harakati za msanii Duma za kujaribu kugenerate wasanii na waigizaji wapya kwenye filamu Tanzania, akidai kwamba tunahitaji vipaji vipya, tunahitaji kizazi kipya kwenye Bongo Movie, right? Well, Mlela amelizungumzia hilo na kusema it's a good thing kuona kwamba panaibuka na wasanii na waigizaji wapya kwenye filamu Tanzania, ila Bongo Movie inachohitaji sio tu mamluki, wasanii wapya wapya, watu tu ambao wanataka kuigiza, no, wanahitaji watu sahihi kwa ajili ya hii industry. Kwenye eNewz anazungumza leo YusufMlela.
Shati langu hilo darling.
Umeanza kuvaa mashati siku hizi?
Kwani mume wako?
Si huyu hapo muulize.
Bwana nao umezidi maswali bwana. Yaani unaniuliza uliza tu maswali muda wote, yaani nashindwa hata kula.
Sasa hayo yote ni ya nini? Mapenzi tunaishi baba ni ya kudanganyana tu. Na isitoshe mimi hata sijui tuko wangapi. Mimi naamini katika Duma na naamini kabisa amefanya audition na amechagua watu sahihi ambao wataweza kuiendeleza na kuinyanyua game yetu. Hicho ndo kikubwa, na hata mwingine akifanya na yeyote anayefanya audition lazima achaguliwe watu sahihi ambao wanaweza kutuongoza vizuri, watu wenye misingi bora at least ya kuweza kuithamini sanaa yetu na kujua ni nini na wanatakiwa wafanye nini. Siku zote pumba na mchele huwa vinajichuja, unajua. Kwa hiyo mimi naamini game bado inahitaji watu, inahitaji watu wenye vipaji, wenye uwezo wa kuweza kunyanyua tasnia. Kwa hiyo si kitu kibaya kuendelea kuwatafuta wengine wapya ili kuweza kuibadilisha game yetu. Lakini ninachoamini mimi, mtu sahihi ni yule ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo watu wanapojaribu kuchagua watu, wajaribu kuchagua watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Msanii anajulikana tu katika tabia zake, umeshaona performance na vitu vingi sana vinavyomtambulisha yeye kama yeye. Kwa mimi nasisitiza pale pale kwamba hawa wanaochagua wajaribu kuchagua watu sahihi ambao wataongeza mchango katika tasnia, sio katika kuleta majuto. Yeah.
Wasije wakatuletea mamluki.
Yeah, si tuletee mamluki, tuletee watu ambao kabisa wanaonekana wana kipaji na wenye uhitaji. Sio mtu tu anakuja tu ili apate jina alafu afanye mambo mengine, inakuwa sio. Kwa hiyo tunataka hivyo. Ingawa ni ngumu pia, kwa sababu unajua wakati mwingine binadamu anaweza kupretend akajifanya katika picha ya mwanzo anakuonyesha kwamba yeye yuko mzuri, lakini baadaye atakapopata mafanikio anaweza akabadilika. Hiyo sasa ni siwezi kujudge sana, lakini kitu kikubwa ni pale pale tujaribu kuangalia watu ambao wanajitambua na wanaweza kuleta mabadiliko katika tasnia yetu.
Na mimi sioni movement kwako kuleta watu ambao wataleta mabadiliko, kwa maana tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. House production yako ulituambia kuna somewhere hivi kijiji fulani hivi, miaka inazidi kwenda, takriban miaka miwili mwaka, na kitu gani kinakwamisha hapo?
Studio inahitaji maandalizi, vifaa ninavyo, kila kitu, nyumba pia ipo, lakini still tunaendelea kujipanga zaidi kwa sababu unahitaji team kubwa ambayo inaweza ikafanya mambo, unahitaji budget, umeona? So unapojaribu kufanya kitu sitaki kukurupuka. Though pia kuna movement nazifanya kama hivyo, kuna movies zinatoka kama kesho na tamthilia kubwa ambayo inaitwa Ilua ambayo nimefanya na Hemedi. Kwa movement zipo zinaendelea chini chini, lakini sasa kuintroduce studio yangu muda utafika very soon, na nyinyi waandishi wa habari mtajua nini kinachoendelea. Yaani Sara, huoni hata aibu ya unaleta mwanaume mpaka ndani ya nyumba yetu, ndani ya kitanda changu?
Sio kweli.
Anaonyesha anajali, japo anafanya lakini anajali.
Sitaki uanze stori nyingine.
Sasa tuongelee nini?
Mama, Sara ndio chanzo.